Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, bakunzi ba Al Amnu TV, Amigo TV, Islamic Swahili Dawa amwe na Bambara TV. Abamenyesha makuru tuva mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi tumaze gushika ku kibuga c'indege i Dar es Salaam Julius Nyerere kwakira abashitsi b'iteka, akaba ari mufti wacu Sheikh Nayabagabo Salum hamwe na kadhi wacu Sheikh Ali Khamisi hamwe n'abandi bashehe bava mu gihugu cy'u Burundi baje kurorera ihiganwa rikuru rihuza imigabane yose y'isi, ihiganwa rya Qur'ani riteguwe na n'ishirahamwe rya Al Hikma Foundation n'umukuru waryo Sheikh Nurdin Kishki. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia tayari media za Burundi tupo katika kiwanja cha ndege Julius Nyerere kuja kuwapokea wageni waalikwa, wageni wenye cheo, wageni ambao wanatokea katika nchi ya Burundi, nao si wengine ni mufti wetu Sheikh Nayabagabo Salum pamoja na kadhi Sheikh Ali Khamisi pamoja na mashehe wengine ikiwa ni Sheikh Bizimana Zubair, Sheikh Hassan Nyamwero, Sheikh Abdul Shakur, Sheikh Abdul Jabbar pamoja na Sheikh Ibrahim. Hao wote wapo hapa katika jiji hili la Dar es Salaam, muda tu watakuwa wametoka ndani hapa. Tumekuja kuwapokea kama media za Burundi. Ni cheo, ni wadhifa kwetu media za Burundi na Waislamu wote wa Burundi kuona mwakilishi wetu Bwana Daudi ataiwakilisha taifa akiwa pamoja na mashehe zake kutoka katika nchi ya Burundi, akiwa pamoja na mufti na kadhi wote wakiwa wanamshuhudia. Basi tutarajie mema, tutarajie ushindi kabisa kutoka kwa mwakilishi wetu, na Waislamu wa Burundi tuendelee kumwombea dua mwakilishi wetu, maana cheo ambacho tumepewa ni kikubwa, cheo ambao tumepewa ni cha muhimu sana kuona mashehe zetu kutoka katika nchi ya Burundi wote wameweza kuwasili hapa katika jiji la gharama, jiji la Dar es Salaam, katika mashindano makubwa ya mabara yote ya Qur'ani tukufu ambayo yanaandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation, mashindano ambayo yakiwa yanatimiza robo karne, yani miaka 25. Na kauli mbiu ni ima Qur'ani ikunyanyue au ikubwage. Basi tukutane kwa Mkapa Waislamu wote wa Burundi, kwa kuwa tutakuwa na mufti wetu, tutakuwa na kadhi wetu. Basi Waislamu ambao wanapatikana katika jiji la gharama, jiji la Dar es Salaam, asikose mtu kwa Mkapa siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7. Twende Qur'ani ikatunyanyue watu wa Burundi, twende tukafurahie tukiona washindani wanashindana kupitia maneno yake matukufu Mwenyezi Mungu ya Qur'ani insha Allah. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV pamoja na TV kutoka katika nchi ya Burundi, ikiwa ni Al Amnu TV, Amigo TV pamoja na Islamic Swahili Dawa, bila kuisahau Bambara TV. Tarehe 14 mwezi mtukufu wa Ramadhani tupo katika kiwanja cha ndege Julius Nyerere kuja kuwapokea wageni waheshimiwa kutoka katika nchi ya Burundi, ikiwa ni mufti wetu Sheikh Nayabagabo Salum pamoja na kadhi Sheikh Ali Khamisi wakiambatana mashehe wengine, na sheikh ambaye tuko naye hapa ni Sheikh Hassan Nyamwero, ambaye wote wanatoka katika nchi ya Burundi kuja kushuhudia tukio kubwa, tukio adhimu, tukio muhimu ambalo litafanyika tarehe 16 mwezi huu wa Ramadhani pale katika uwanja wa Mkapa kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana, ikiwa ni tukio la mashindano ya mabara yote ya ulimwengu kupitia Qur'ani tukufu, ambapo tunasema Qur'ani ima ikunyanyue au ikubwage. Basi Qur'ani imeweza kuwanyanyua masheikh kutoka katika nchi ya Burundi na kuweza kuwafikisha katika nchi ya Tanzania. Na msheikh wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza karibuni na pole na safari.
Kwa kweli tunashukuru sana, tumefika katika nchi yetu ya pili ya Tanzania kwa amani na usalama. Ashukuriwe Allah kwa hilo.
Naam, ni tukio kubwa, ni tukio adhimu linalonyanyua mashehe takriban wa saba kutoka katika nchi ya Burundi na kuja katika nchi ya Tanzania. Vipi unalizungumzia kwanza tukio lenyewe maalum ambalo litafanyika siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7, tukio la mabara yote ulimwenguni kushindana kupitia Qur'ani tukufu chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na mkurugenzi wake Sheikh Nurdin Kishki?
Kwanza kabla yote ninamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utashi wake ametujalia tumefika salama, na nazidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hiyo kesho kutwa pia tuwe tuko wazima kiafya, ili tokeo zima hilo ambalo ndiyo sababu ya sisi kunyanyuka na kuja tuweze kulifata tukiwa tuko pale. Ama la pili nizitoe pongezi kwa Al-Hikma Foundation kwa kazi nzuri wanayoifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe mengi mazuri hapa duniani na kesho akhera. Qur'ani kama ulivyosema, ima ikunyanyue ama ikubwage. Kwa kweli kama Waislamu, kama watangazaji wa dini, mashekhe, walinganiaji wa elimu, ni jukumu letu pia Qur'ani tuweze kuifuatilia kwa sababu ndiyo kitabu chetu, na maadamu imefanyika katika nchi ya Tanzania ambayo tunajivunia kwamba ni nchi yetu ya pili, na tumepata mwaliko kutoka kwa Mheshimiwa Sheikh Nurdin Kishki, Allah azidi kumuhifadhi. Tumeona kwamba ni muhimu tuweze kunyanyuka, tuache yote ambayo tunayafanya pamoja na majukumu, lakini tuje tujiunge naye kama kumuonesha umoja na mshikamano Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sote tufanikishe kupitia Qur'ani hii.
Na mshango, swali la mwisho ni mashindano ya mabara yote ulimwenguni, unayazungumziaje kwa uchache kwa tukio likubwa la kukutanisha watu zaidi ya 60,000 katika uwanja wa Mkapa? Tukio hili unalizungumziaje katika dini yetu ya Kiislamu?
Kwa kweli ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana, si kila mtu analiweza. Kama wao wameliweza ni utashi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na nia yao nzuri aliyokuwa nayo. Ni jambo kubwa, na ninamwomba Allah ajalie liendelee, na hasa linapokuwa linafanyika katika nchi hii, nchi pendwa, nchi ya Tanzania. Bara zote kukutana, washindani wote kutoka kwenye bara zote, hilo ni kitu kikubwa sana ambacho si kila mtu anaweza kufanya, na ndio maana kwa kweli Allah awalipe mengi yaliyokuwa mazuri. Maneno yananiacha sijui niombe dua gani kutokana na uzito wa jambo hilo, kwa sababu nina imani wamechoka, gharama ni kubwa, maandalizi yamechukua pia muda mrefu, lakini kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yatatimia bila shaka kama jinsi yalivyotimia na mwaka jana. Allah azidi kuwanyanyua duniani na akhera.
Na mpenzi mtazamaji, ni Sheikh Hassan Nyamweru kutoka katika nchi ya Burundi, mmoja katika masheikh saba ambao walitoka katika nchi ya Burundi na kuweza kuwasili muda huu hapa katika nchi ya Tanzania kuja kushuhudia mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya mkurugenzi wake Sheikh Nurdin Kishki, ambayo yanafanyika siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Kumbuka ni mashindano haya ya mabara yote ulimwenguni. Qur'ani ima ikunyanyue au ikubwage. Basi siku ya Jumapili Waislamu wote tukutane kwa Mkapa ili Qur'ani ikatunyanyue kwa huruma wake Mwenyezi Mungu.